Kujanga chua sasa ndio shida yake. Na nilimkataza juzi mambo yake ya kukujanga ati chua chua, siku moja atakuja chua na chapa eteka anguke huko plashenzi. Kwanza hii sasa, acha hii itengeneze mzuri. Shika sasa, mrefu naye alikunywa soda plus na kipekee. Naye mrefu anakuanga mdafu mwingine wa ajabu. Tafadhali Mama Shifuna. Mama Shifuna ama anajuanga nani? Ah, nitakuita Mama Shifuna, si wewe sasa wewe ni marehemu. Kuna shida. Wewe ulikufa kama unacheka bwana. Funikanga mdomo. Wacha kukufanga na style. Ulikufa kama umevaa koti, umekufa. Mrefu. Na kufanga na style bwana. Marehemu akikufa na style ni badaa. Kweli ulikula vitu ya watu mpaka wewe ni mzito. Sasa sijui niende nipeleke huko, nilete huko. Soda niliacha pale. Mrefu anakuanga mtu mwingine. Huyu mrefu huyu kipekee ni kama aliweka kwa hii koti, na kipekee ikipatikana kwa hiyo koti hiyo itakuwa shida. Acha kwanza ikaa hapa, acha ikaa hapo kwanza, kwanza tupige solving ule mtu na karibu kuja chua chua. Leo tutakutana na yeye, akiingia tu chua ati namwambia tulia, kunywa koko baridi. Ile leta kipekee, uko na kipekee hapa. Na nilikuwa nimejua tu wewe ndio umechukua kipekee. Wewe unaibanga vitu zangu sana wewe. Kipekee nilikwambia kunywa soda, acha kipekee. Alishenzi tena na kunyang'anya hii koti. Wewe unapenda kuchukuanga vipekee yangu. Ile siku nakuletea Sprite unaanza kulamba lamba unakula pala. Na chupa yangu ulienda sijui ukapatia Mama Shifuna, Mama Shifuna. Natwanga Mama Shifuna. Mama Shifuna. Toa koti. Ndio kufa hapa na staili yako mingi mingi. Bas. Nasemanga ati ule ati mtafutia juani ukulia kivulini. Leo ni leo. Leo nimekulia kivulini. Kwisha. Refu, hebu amuka uniangalie niko sawa. Wewe ni marehemu huwezi amuka. Basi nafaa usonge huko. Shida na hii koti iko na nini? Eh. Mrefu unavumilianga tu hivyo kwa hii msitu. Hii maisha mimi naondokea hii. Mtu mwenye nangoja ni huyo mtu mwenu mnasemanga malikia malikia huyo. Kuja hapa na hiyo chua chua yake aone leo. Akuja chua, sitashituka mara nitamkataza ukweli, mwambie kwenda huko, acha na shitua shituanga nani. Na umefunga na nyororo mrefu pia wewe mambo yako. Kwani hii mguu walishonea ndani ya kiatu? Hii namba 56 haiwezi toka kwa mguu. Hapa ndio kwa viatu yenye imekushinda umri. Hapa kiatu inakushinda umri. Tena funga hapa. Nichukue simu. Mtu unatembea na Samsung na mimi niko na tulituli button. Ati nenda leta watoto 30. Sasa mwenye analeta watoto 30 hako na timu ya tulituli. Wewe unakaa tu kwa msitu uko na button.
Naweza kupiga teke kumbafu hii. Kwa kwanza nikupore hiyo. Namna tatu. Hii kiatu nilikuwa mzuri. Na nikienda kwa fundi, fundi si anaweza kata hapa akapunguza ikanitoa. Fundi anaweza kata. Na shida sijui. Angekuwa bado anaweza ongea akaniambia alifungia nini hapa ndani. Hii ni yako mrefu. Hii yako kweli hii. Kama uliiba ya wenyewe ukitoka huko huko town. Wewe ni kama uliiba ya wenyewe ukitoka huko town. Lala vizuri. Hapa hakuna blanketi. Zoea maisha ya msitu venye ulikuwa umezoea. Lalishenzi hii. Kwanza simu sikupei. Simu ni yangu. Mama Sifuna anako kitu. Naweza pora pora hiyo kidogo ni. Kwanza kitu yenye nimefanikiwa hapa ni koti. Ya mjozi hiyo ni kali hiyo, hii hata nikichukua watanifuata paka kwa nyumba. Na ile nyumba yangu ya nyasi ile naweza stukania tu Mama Sifuna anaasha kibiriti. Huyu mtu si mzuri. Kiasha kibiriti unajua atakuwa amechoma familia na kila mtu. Sasa tunabaki sisi wote ni marehemu kama yeye. Basi tamaa zimewatosa. Lalishenzi nyinyi. Tena nangoja huyo malikia wenyu huyo. Akikuja ya ya, namwambia kitulizo baridi. Anakunywa kitulizo baridi. Nateremsha na koko. Ana yeye. Watu wanakufanga kwa hii dunia. Ukienda mochari ndio unaweza, hata mimi nikienda mochari naweza cheka yangu yote. Unapata mtu kama Mama Sifuna amekufa, amepenya meno hivi. Namwambia Plalikenzi, dada, kama umefunika meno, kwani unataka kula nini kwa hii mochari? Hakunanga ugali.
Mama Shifuna. Mrefu.
Madam, Wako sawa, walitoka huko.
Kwani wamekufa? Nani atanifa?
Si wametoka huko sa hajakufa.
Mkubwa wangu amekufa na kazi.
Kwani mtu amekufa anaenda ngako inzi? Inzi zinakujanga kwake.
Kazi sasa kazi yangu ni kama imeisha.
Mtu amekufa inzi haiwezi kuja kwake.
Ui, kazi yangu imeisha.
Umeona angalia, situlie, wacha kuwashika, tulia kwanza nikwambie.
We, kazi yangu imeisha Nunduma.
Kwani kazi gani? Ulikuwa umeandikwa kwa factory?
Ui, kazi ya msitu, unajua kazi ya msitu ni ngumu haki usiku. Wewe umeua mkubwa wangu haki.
Msitu gani? Tulia, wametulia.
Huyu ni mkubwa wangu haki.
Si tulia nikwambie, wachanga kierere.
Ui, huyu ni mkubwa wangu haki. Woi, wacha nimwangalie.
Wacha, wacha kwanza nikwambie kitu. Wacha tulia, tulia.
Kwani umemuua?
Wacha kelele kiri kiri, nakwambianga wewe na ndege ni same.
Umefanya nini?
Wewe kama ndege ni dada yako, unapenda ukiingia kwa msitu chere chere.
Ah, we unanisumbua, wacha kunichokesha.
Tulia kwanza nikwambie. Si umeona niko na koti ya mrefu? Mrefu ameniambia vaa hii koti ndugu yangu kuna jua, nikamwambia sawa.
Kwa nini wajaamuka?
Si tulia, nikamwambia.
Na msitu wa walali, watu wa walali kwa msitu.
Wanalala, si umeona ameweka pilo. Oh, uone ameweka pilo.
Au unajua tulikuwa kazi.
Ameweka pilo, tulia.
Sasa kazi tutafanya aje?
Si mimi haya kierere yako ikutose.
Siwezi fanya kazi peke yangu.
Angalia kama bado.
Huyu ni mkubwa wangu mimi.
Tulia, tulia, tulia.
NUNDU MAN, unajua wewe
Tulia wewe nini?
umefanya nini?
Aje.
Nini imefanyika hapa?
Si huyu ameweka pilo hapo, unaona ameweka pilo hapo kwa matako, amesahau akaweka hapa kwa matako pilo. Sasa badala ya kuweka hapo kwa kichwa. Tulia kwanza.
Wewe umefanya nini?
Si tulia kwanza nikwambie. Sasa mimi nilikuwa hapa na kinywaji baridi. Nilikuwa bado wameniona hapa kama nimekaa nikakaa hapa hivi.
Ona wamekunywa hii kinywaji.
Hapana.
Eh?
Mimi ndio nilikuwa bado nilikuwa nakitia ukakuja ukanikitua nikatapika ingine.
Umetapika tena? Ona.
Sasa fanya hivi. Wacha nikukatazanga, acha maswali, hii ni msitu.
Kazi yangu imeisha.
Angalia, kuja kwanza, kuja wachana.
Kazi imeisha. Kazi yangu imeisha.
Nakukatazanga. Kuja kwanza. Wewe nao unakuanga na kierere kwa nini?
Situ. Kwa nini umeua?
Wewe ni bibi ya chief.
Kwani umewaua?
Walikutoa huko, wewe ni bibi ya chief.
Kwani umewaua?
Wewe ni bibi ya chief. Bibi ya chief ndiye anapenda kuwa na kierere. Oh, sijui mtu ameiba mboga.
Kazi ya msitu chifu anapatikana wapi?
Oh, mtu ameiba.
Kwa msitu chifu anapatikana wapi?
Si wewe uko na kierere kama bibi ya chief.
Sisi ni kazi ya mzimu tunafanya.
So, aya, shika, shika, shika. Shika kidogo tu unanirudishia. Usikunywe.
Uliwapea.
Usikunywe sana.
We umekunywa.
Nikikuwekea kitu mzuri wewe na unaanza kuniuliza maswali ati umekunywa. Umekunywa kwani naweza kukua?
Hebu we onja kwanza.
Unaona?
NUNDU MAN.
Kwani unataka kunipanua, wewe ni daktari wa kung'oa meno? Taratibu tu, sio usikunywe yote, nipe kwanza.
Unataka kumwaga kinywaji yangu wewe shida wapi?
Sinataka kuona kama inachoma.
Kwani ni si tikini, si tikini. Unataka kuweka chini uone kama ni tikini?
Nataka kuona.
Wachanga mchezo wewe. Hii kitu ni tikini ilifu ni kwani tumeweka maziwa majani na sukari ndani. Taratibu tu.
Umeweka nini?
Hmm? Si ni mzuri.
Mzuri sana.
Kesho nakuletea biskuti. Kunywa tu nakuletea biskuti.
Hmm?
Nakuletea biskuti kesho, Britania biskuti mzuri. Kunywa tu kidogo kidogo alafu nirudie. Tafadhali nakujua unakuanga mlafi. Taratibu tu.
Mzuri lakini.
Wewe kunywa. Simoni maandiko Coca-Cola. 100. Kwanza unakunywa kitu ya 300 mm. Kunywa kidogo tena. Kunywa tu. Usia mtu kukufa kufa polepole. Hey, taratibu. Alihenzi sasa wewe nao uko na kitu napora kweli? Kuna kitu napora kweli hapa. Mrefu alikuwa ameiba kipekee. Wewe nao. Ah, kila kitu iko sawa. Eh? Ati use only. Hawa ni wajinga hata wasomange chupa kwanza wameandika use only na anatumia mdomo. Hao watu wajinga sana. Use only unatumia mdomo. Unaekanga mbali na mdomo namna hii. Hapana kuchukua chupa kuweka kwa mdomo unaenda umeandika use only pia unatumia kwa mdomo hivi. Kila lihenzi ndio sababu mna walafi walafi. Na wewe mrefu ni wewe. Kukufa kwako ni ngumu sana wewe, inafaa tu nikuwekelee chuma sijui. Nikipata chuma wewe ndio inaweza kuwa mzuri. Leo kimepatikana. Taratibu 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 tena ndio wacha ningoje huyo malikia wao wewe. Akikuja ati chua chua mimi namkatazangu hiyo story. Chapa yeye mateka nipee pia ajitie taratibu. Leo nimekuja kufinish kumalo. Lalishenzi mnaniona nimevaa Sunday best hivi. Mnaanza kuleta hapa michezo michezo. Kwani nilikuwa naenda kwa nyanya yenu? Nilikuwa naenda kushako. Na mimi saa yote nikienda nyumbani kwanza wewe mrefu wewe. Unashinda kunirudisha kwa hii msitu saa yote. Wewe kuja, tumepata wangapi? Oh sijui wangapi. Wewe leo nitaenda nyumbani I rest in peace. Wewe ndio umerest in peace. Mimi nitakaa sasa vizuri huko. Sasa kwa kizungu kukaa vizuri ni nini? Mimi sijui. Taratibu taratibu sasa nyumbani hivi masanka nini na nini nikwambia nikienda nyumbani hivi nitaanza kuwa msanii. Hapana mambo saa yote pitia pale leta kwani mimi naishi maisha ya sungura kila siku kwa sababu yenu. Nishenzi nyinyi. Cha kwanza
Wewe,
kama nimesikia pwe. Nimesikia pwe.
wewe, leo hii utapokea viboko
Eh? Ai. Mako. Huyu mtu anapiga kabisa. Eh. Mako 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 mako. Taratibu. Ai. Mako.
mpaka huyu na ambaye tunamwaminia anakunywa tu vitu na ambavyo hajui zimetoka wapi. Sasa kwa kuwa mizimu alikuwa na hasira nanyi, sijui kama watawaamsha tena au wewe tukuache uangamie, kwa kuwa hakuna kazi na ambayo umeifanya. Huyu naye hata hakuna kafara na ambaye ameitolea mizimu. Kazi ni wanawake kwenye msitu. Sasa leo hii ulafi yako itafanya uangamie.
Leo hii nitawaamsha kwa kuwa tu mlikuwa wafanyikazi wangu, la sivyo ningeacha mwangamie. Umemaliza kutapika?
Eh, Malkia.
Mama Shifuna, kwa nini unakunywa kinywaji na ambacho hujui imetoka wapi? Kwa nini unakunywa kitu na ambacho hujui imetolewa wapi? Kitu na ambacho umeletewa na mfanyikazi wako unakubali kutia kwenye kinywa chako, kwa nini? Angalia wafanyikazi wako ni wakumbavu pia vile vile, wanakubali kunywa kitu na ambacho hawajui imetoka wapi. Kwa nini?
Malkia, nilijua ni mfanyakazi wangu na alinidanganya mrefu ndiye alikuwa amenunua aniletee. Kwa ajili mrefu hatukuwa na mrefu, nilikuwa peke yangu. Akaniambia ameacha mrefu pale nyuma. Mrefu amempea soda aniletee nikunywe nikingojea wale watoto alikuwa analeta.
Mrefu ndiye huyu
Naam Malkia.
huyu mjinga na ambaye afanyii mizimu kazi, au tumwache angamie?
Hapana, naomba umwamshe Malkia, nisaidie tu. Sitarudia tena kufanya mistake kula kitu yenye sijaletewa na mizimu.
Hiyo ni tamaa yako, tamaa yako kwa chakula.
Malkia.
Mama Shifuna,
Naam Malkia.
huyu mfanyikazi wako hakuna kazi na ambacho amewahi kufanya.
Ndio Malkia.
Naona ni mwache angamie kabisa.
Hapana Malkia, nakuomba tu umwamshe tuwapee onyo ya mwisho. We wacha kuniita na we ndio ulipeana soda ikuja hapa, alafu we mwenyewe tena unarudi unakunywa hiyo soda, unaniitia nini?
Koti yangu, koti yangu, koti yangu,
Unaniitia nini?
koti yangu iko wapi?
Njoo hapa, njoo hapa, usiniite.
Malkia.
Njoo hapa, njoo hapa.
Ndio, ndio Malkia. Koti yangu.
Nisikizeni na mnisikize vizuri.
Ndio Malkia.
Ndio Malkia.
Huyo mtu ame